Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia pumzi, tuko hapa sasa hivi tunaongea kwa kumaliza hii mechi salama bila kupata injury. Najua imetuumiza sisi walimu, wachezaji wangu, pia na wapenzi wetu ambao wametoka safari ya mbali kuja kutushangilia. Viongozi wangu watakuwa hawajafurahia kazi ya leo. Tumefungwa, of course tumepoteza, ndio matokeo yanapo katika soka na matokeo aina tatu. Sisi tutakwenda kufanya ya kwetu yanayotuhusu sisi, na kila mtu aliyehusika katika mchezo huu naye ataenda kujiangalia kazi yake aliyofanya kama kaifanya vizuri, ili tuboreshe ligi yetu, michezo iende kwenda iendelee kwa juu.
Unabaki nafasi ya pili mwalimu, kwa pointi takriban 13 baada ya mechi 7 nadhani. Kwa namna unavyoona trend ya Fountain Gate ukiwa head coach, unaona wapi nafasi yenu kwenye malengo yenu?
Yeah. Malengo yetu ni kufanya vizuri zaidi, na wanasema the best never rest. Hatuendi kupumzika, tunakwenda kuendelea kufanya kazi ili tuendelee kufanya vizuri basi.
Mwalimu, mlionekana kulalamikia tukio la penalty. Kwa maoni yenu kama benchi la ufundi, nini ambacho mlikiona?
Tuende tukaangalie wote katika huko katika TV alafu tutapata majibu. Nisije nikawa anasema kitu ambacho pengine inaweza kuwa ni kweli ni penalty au sio penalty, mimi siwezi kujua, kwa sababu hapa tunapoangalia mpira sisi wakati mwingine wakiwa na VAR watu wanaona sawa, eh? Hilo tuachie waamuzi.
Sawa, labda pia kuna hili pia naona kama ni mwendelezo wa mambo kama haya. Je, ninyi kwenu maoni yenu yapoje? Labda kuna haja yote ya kuweza hata kuhitajika kuwa na marejeleo ya ziada?
Wanaohusika na hiyo kazi wapo, wanaona, watafanyia kazi.
Maoni ya
Mimi kazi yangu kufanyia kazi sehemu yangu. Kila mtu anatakiwa kufanya kazi yake bora. Mimi najitahidi kufanya kazi yangu vizuri basi, na wengine najua watafanya kazi yao vizuri, wako wasimamizi wa hizo shughuli.
sawa, lakini timu yako imekuwa ni bora sana kuna eneo la kufunga, lakini pia bado na changamoto ya kuruhusu zaidi magoli. Kuna michezo ambayo amecheza takriban zaidi ya magoli 11 amesharuhusu sasa katika mechi ambazo amecheza.
Yaani tatizo lipo, tunalifanyia kazi na bado tuna wachezaji wengine hawajapata vibali. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa bora tu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako ambao wamesafiri kutoka Babati wameifuata timu mpaka hapa Mbeya.
Nawapa pole, lakini wasikate tamaa, tutakwenda kufanya kazi next time tuwape faraja.
Taifa
Sio yeye tu, kuna Eli Mokono yuko timu ya taifa, tuna Omolo kijana mmoja amekwenda kule Kenya, yuko timu ya taifa na Selemani.
yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia watatokea na wengine. Sisi kazi yetu kufanya kazi, vijana wakifuata maelekezo wataonekana inshallah.
Na inaonekana mwalimu kwamba sasa Singida Fountain Gate ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wazuri na vijana wengi, na Taifa Stars tunatengeneza timu ambayo itakuja kufanya vizuri kwenye michuano ya AFCON 2027. Tutegemee kuona labda unatoa nyota wengi wazuri ambao utajivunia hata we mwalimu,
Sisi kazi yetu ndio inatakiwa iwe hivyo, ni kwamba sisi tufanye kazi vizuri, tuwasaidie vijana waweze kuonyesha talenti zao, waweze kusaidia taifa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi vizuri, atakayebahatika mwingine sisi tutambariki tu.
lakini uwezo wa nyota wako uliowaona leo na wameibuka wakipewa na tuzo, tutegemee kuona labda mwendelezo huu.
Na ndio maana nimekwambia ni sisi kazi yetu ndio hiyo, tunatakiwa tufanye kazi na tutaendelea kufanya kazi ili wachezaji zaidi kutoka hapa waweze kunufaika na mafunzo tunayogaia.
So,
Mbwana Makata, nashukuru dakika 90 zimeisha, tumeweza kupata ushindi wa kwanza katika mechi yetu hii. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, na kwa ujumla ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu tulitoka kucheza Jumamosi Lwanga na tumeweza kusafiri Jumapili na tumeingia hapa jana hiyo. Kwa hiyo hata recovered haikuwepo, ilikuwa ya barafu tu, na wameweza kupambana kutoka nyuma ya vipindi. Wamefungwa la kwanza, wamesawazisha, wamefungwa la pili na kusawazisha na kuscore lingine la tatu. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu, wameweza kurudi kwenye mchezo na kuweza kushinda dhidi ya timu ngumu ya Fountain Gate.
ni furaha kiasi gani kupata ushindi wa kwanza?
Ya, ni furaha kubwa kwa sababu ya kushinda unapata pointi 3, draw unapata pointi 1. Kwa hiyo tumetoka away tumeweza kupata draw zile, na hapa michezo ile minne tumepata pointi 4, lakini kama tungeweza kufungwa 2 na kushinda 2, ina maana tungekuwa na pointi 6. Kwa hiyo uoni leo tumeshinda, tumeweza kupaa, tuna pointi 7. Kwa hiyo ushindi ni muhimu sana kwenye hii Super League, kwa sababu kama mwanzoni sipoweza kupata pointi, basi raundi ya pili ni ngumu sana. Ya, asante.
Unabaki na mechi nne nyumbani mwalimu, kwa ushindi huu wa leo unaongeza morali gani, nguvu gani?
Cha msingi ninaenda kurekebisha upande wa attacking tuweze kuscore kama walivyoscore leo, na upande wa defending leo wamejisahau, wameweza kuruhusu goli rahisi kama 2. Kwa hiyo cha msingi nina kazi ya kurekebisha vitu vingi ili timu irudi kwa morali yake.